Nimekutana na mkali wenu hapa katika siku ya kuzaliwa ya Gabo Zigamba, au sio bwana? Mkali wenu inakuwaje?
Fresh kabisa Sheikh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salaam.
Malizia Sheikh, sio Muislamu nini?
Sheikh, mwezi umeuona?
Mwezi nimeuona Sheikh, mwezi nimeuona, mwezi nimeusikia, mwezi umeandama. Inshallah tupo katika mwezi na hivyo tunafunga.
Leo umekuja kumsupport msanii mwenzako Gabo Zigamba. Hivi Gabo kwako ni msanii wa aina gani au ni mtu wa aina gani?
Gabo kwangu ni msanii kwanza mrefu. Yaani kwanza Gabo ni msanii mrefu, pili ni msanii ambaye anajua, ni talented, unajua kwa sababu hata ukiangalia katika ratiba ya miezi 12, watu wote ambao kwa mwezi wa 6 wanakuwa talented. Yaani mtu yote ambaye yupo katika sanaa ya aina yoyote, alafu kazaliwa mwezi wa 6 anakuwa talented.
Wewe umezaliwa mwezi wa 6?
Jana tarehe 5 amezaliwa mimi, leo tarehe 6 kazaliwa yule Gabo.
Kwa mnaozaliwa mwezi wa 6 wote nyinyi ndo talented.
Ni talented, yani ndo nature yetu mzee, talented. Sio kitu vyovyote. Mimi hata sasa hivi nikiamua bwana nicheze mpira au nicheze ngumi, mzee nakuwa talented katika ngumi.
Kuna mechi ambayo inakuja kati ya timu Samatta na timu Kiba.
Yeah.
Wewe timu gani?
Mimi team Samatta.
Timu Samatta. Kwa nini sio timu Kiba?
Basi tu nimeamua tu kuwa team Kiba.
Sasa hivi umemwacha Alikiba?
Na mimi sikuwahi kwa Alikiba.
Sio shabiki wa Alikiba?
Shabiki wa Alikiba.
Kwa nini umeamua kwa Samatta?
Kwa sababu Alikiba ni mchezaji, Alikiba ni mwanamuziki, alafu Samatta ni mchezaji mpira. Kwa hiyo siwezi kuwa team, mimi team Kiba kimziki, lakini sio team Kiba kimpira.
Lakini ushawahi kusema kwamba wewe na Alikiba na Diamond, wewe ndio msanii mkali ambao unaweza kuwashinda wote, lakini hata hizo ngoma zako unazotoa bado hazijafika hata kwenye level zao kati ya Alikiba na Diamond. Hasa wewe ukubwa wako uko wapi?
Wewe ngoma yangu gani ambayo umesikia? Mzee mimi jana leo maana yake nimetoa ngoma inaitwa Kokoro. Ukiingia YouTube utajua kabisa kweli Kokoro ni zaidi ya mvumo wa radi. Mzee.
Kokolo sio idea ulioiba kwa Diamond, kuna nyimbo inaitwa Kokolo.
No, sasa hiyo sio idea. Kokoro ni jina mzee, kama wewe Asmani mtani kwani kuna Asmani mwingine. Wewe Shabani mtani kwani kuna Shabani. Kwa hiyo majina tu yanafanana. Kama binadamu tu wenyewe wanafanana majina. Vipi nyimbo? Nyimbo mimi yangu Kokoro na kina Diamond ni Kokoro, lakini Kokoro yangu ni bora kuliko hata Kokoro zingine ambazo unazisikia.
Eh bwana, mkali wenu anaamini katika kiki?
No, mimi siamini katika kiki.
Kwa nini uamini katika kiki?
Kwa sababu kama unafanya kiki basi yani unawezekana ukafanya kiki kutokana, lakini unajua sometimes ukifanya kiki kwa lengo la kufanya kitu fulani kiende, basi wewe sio bora katika kitu ambacho unakifanya. Ushaelewa? Lakini kiki zinakujaga. Tufahamu mtu kama Gigy Money kila siku anatrend kwa kiki, lakini Gigy Money sio anafanya kitu kina trend ukajua labda kuna kitu fulani anataka kitoe. No, au kama Diamond sasa hivi kiki zake mara Zari na Hamisa. Sio kama kuna nyimbo anataka kutoa ndio maisha yao. Kwa hivyo kama Hamisa Mobetto kila siku Hamisa Mobetto kafanya hivi, lakini kuna watu ambao wanafanya kiki kama Romy Jons labda na Baraka Prince wataka nyimbo yao itoe kiki bwana Romy sijui anatongozanaje, afu mwisho siku ametoa nyimbo. Kwa hiyo wale sio bora katika kitu ambacho anakifanya. Lakini mtu yote ambaye ana uhakika na kitu anachokifanya, yeye anategemea kiki, anaamua tu kufanya hata maisha yanaenda. Lakini kama unaamua kufanya kiki ili mradi kitu fulani kiende, wewe hauwezi kuwa bora katika kitu ambacho unakifanya.
Harmorapa ni mshikaji wako?
Ya Harmorapa mshikaji wangu.
Hivi juzi juzi hapa zimepita kama miezi kadhaa hivi ameonekana ametandaza mahela na anayachezea. Mzee, imekuwaje kama mshikaji wako Harmorapa je amekutoa hata mtonyo kidogo?
Ya Harmorapa yuko vizuri, Harmorapa ni mtonyo, ana hela sana, mshukuru Mwenyezi Mungu, ananitoa sometimes pia ona Harmorapa na shida 200,000, 300,000 anatuma tu poa. Kwa Harmorapa katika swala zima hela yuko vizuri sana.
Kwa Harmorapa anakupa hela.
Kawaida tu kusaidia.
Wewe na Harmorapa nani mwenyewe?
Harmorapa ana hela nyingi sana. Yaani simfikia hata mara tatu. Harmorapa ana hela nyingi kuliko wasanii. Unajua wasanii bongo wana act act. Yaani Harmorapa ana hela kuliko hata msanii yote ambaye unamjua hapa.
Wewe na Harmorapa nani handsome boy?
Mimi Handsome Boy katika Handsome Boy sasa ndio yangu mimi Handsome Boy. Harmorapa na Handsome Boy gani kakaangu? Tuache tu masuala. Harmorapa yaani katika msanii mbaya mwenye sura mbaya, Harmorapa ana sura mbaya. Unajua Harmorapa ni kama watu wa zamani wale.
Kumbuka kafanana na Harmonize.
Kama Harmorapa mbaya basi Harmonize dhani kama atakuwa mzuri. Mimi sijui. Yaani sijui.
Kwa nataka kusema kwamba Harmonize mbaya.
Sijasema Harmonize mbaya, mnaweza kusema Harmorapa. Ila kama Harmorapa mimi nakwambia Harmorapa ni mbaya mzee. Kama sio gorilla monkey Harmorapa. Kama Harmorapa kafana na Harmonize, basi sijui Harmonize atakuwa vipi.
Eh bwana, unataka kusema kwamba mshikaji wako kafanana na gorilla. Sasa lakini mbona anang'oa watoto wazuri kuliko wewe?
Bye. Kutoka na hela, mademu wana huruma kaka. Demu hata unaona mfupi kama mpita msechu. Lakini ukitaka demu mzuri unampata mzee. Hela, una hela?
Kwa Harmorapa ana hela.
Harmorapa na hela ndio maana watu wazuri. Lakini bila Harmorapa singekuwa msanii, singekuwa na hela. Mzee, ungetoka unamkimbia.
Unamzungumziaje Ebitoke?
Simzungumzii chochote Ebitoke. Kwanza simjui.
Umjue Ebitoke? Mjeshi?
Simjui.
Wajui wote?
Hata simjui.
Mama Ashura? Kwa hao wote wajui na hujawahi kufanya nao kazi.
Sijawahi kuwasikia.
Katika kabisa katika maisha yako.
Kabisa.
Poa. Sasa tuongee issue moja hivi, au sio bwana? Wewe katika posti zako zote tunaziona, tujawahi kuona hata siku moja ukisema kwamba huyu ndo bebi wangu. Sasa kwa nini?
Kwa sababu sina baby, mimi sina baby mzee. Mimi sina baby na sipendagi sana mabibi. Kwanza mimi naogopa kutongoza.
Huwezi kutongoza.
Siwezi kutongoza japokuwa mademu wanakuja sana DM, lakini mimi sijui kutongoza. Kwa hiyo
Mademu wanakutongoza wewe
mademu, hata mademu yake akinitongoza naogopa kwa jibu na ajibu nini. Nakupenda yani mimi ni muoga mzee katika kutongoza. Mimi ujanja tu wa mitandao, lakini live hivi muoga kutongoza kabisa.
kabisa. Tunamzungumzia mkali wenu. Mkali wenu anatumia kinywaji gani?
Atumia maji, soda, pombe hapana situmii.
Pombe? Kwa nini hutumii pombe?
No, sipendi tu pombe kwa sababu pombe kwangu haina faida yoyote.
Kuna issue hii ambayo inaendelea kati ya Diamond, Hamisa Mobetto pamoja na Zari. Wewe unahisi mwanamke gani ambaye anamfaa Diamond?
Mwanamke ambaye anamfaa Diamond anamjua mwenyewe Diamond.
Tunakupa sasa nafasi wewe ndo kama Diamond, mwanamke gani hapo unaweza kumchagua na ukamweka ndani?
Siwezi kujibu swali hilo mzee. Hey, Diamond nimchagulie mimi mwanamke mzee? You never know Hamisa na utamu gani au Zari ana utamu gani au sijui Wema ana utamu gani kwa Diamond mzee. Mwanamke sio sura au sio shape mzee. Una utamu gani chumbani?
Kwa unachoangalia wewe ndo hivyo.
Iko tu mzee.
Eh bwana, huyu alikuwa mkali wenu na umemsikia majibu yake ambayo anayotoa. Rangu jina naitwa Rashid Dola aka Choma Dola, mtu mwa dola yake mengi tu, lakini kumbuka Vodacom wanakuambia yajayo yanafurahisha, au sio bwana?
Okay, Peter Mseshu hapa.
Pia Global TV tunakuambia yaliyokuwepo uvunguni tunakuletea mpaka mlangoni kwako. Tukutane humo.
Yeah, naitwa Lulu Diva Divana the sexy lady. Kupata habari zangu na mastaa wengine na ishu zote za mjini, unaweza kudownload app ya Global Publishers ukapata habari zote kiurahisi kupitia kiganja chako.